Huenda umeshuhudia siku ya wanawake duniani ikitajwa kwenye vyombo vya habari au kusikia kwa marafiki. Lakini kwa nini? Lini? Je, ni sherehe au maandamano? Nikukaribishe muda huu upate kufahamu mambo machache kati ya mengi kuhusu siku ya wanawake duniani. Na hii leo tupo na wanawake watatushirikisha mambo kadha wa kadha kuhusu mwanamke katika jamii na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo na njia za kuweza kujikwamua. Ninayekukaribisha ni mimi Rosemary Bundala. Karibu. Karibu sasa kutazama baadhi ya maoni ya wanawake katika siku hii ya wanawake duniani yenye kauli mbiu isemayo kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye.
Ni kweli tuna maadhimisho ya wiki ya wanawake wanaadhimishwa dunia nzima. Labda kimsingi dhima au madhumuni ya kuwa na wiki hii ni kwanza kabisa kuwafahamisha wanawake juu ya mambo mengi ya msingi yanayohusu dunia nzima kwa ujumla, ikiwemo mambo ya haki za kisheria na hata mambo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hiyo wiki hii mahususi imewekwa kwa ajili ya sio kuwakumbusha wanawake dunia nzima kuhusiana na mambo yao na mambo ya kijamii na mambo ya kisheria zaidi. Nadhani pia ukatili dhidi ya wanawake ni kitu cha msingi ambacho pia kinazungumziwa sana kwenye maadhimisho ya wiki hii. Mara nyingi inakuwa ni kuongelea mambo ya ukatili wa kijinsia. Na hii imetokana na nini? Imeonekana wanawake ni kama jinsia ambayo inakuwa chini kwenye jamii, aidha kwa mujibu wa sheria au kwa mujibu wa mazingira, hata kwa mujibu wa makuzi tu ya jamii mbalimbali, mwanamke anaonekana kuwa yuko chini. Lakini kimsingi mimi nadhani kitu cha msingi kinachotakiwa kufanyika ili haya mambo ya ukatili wa wanawake yaweze kwanza ni kuwaelimisha zaidi wanawake wenyewe, wafahamu haki zao ni zipi, na kuwaelimisha namna ya kupata haki zao, kufuatilia haki zao. Zaidi ni kuwajengea uwezo wawe na, naweza kusema na wawe na ile ushawishi kwenye jamii na jamii iweze kuwakubali. Kwa hiyo ile dhana iliyoko kwenye jamii kwa ujumla kwamba ni watu wa chini itofautishwe na wanawake wenyewe kwa kujiweka kuwa strong kwenye jamii na kufanya mambo yao ili jamii watofautishe au iwaone sawa na wanaume. Ni kweli takwimu za watu kwa maana ya sensa, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Lakini kwenye takwimu za ajira wanawake ni wengi kuliko wanaume kwenye nafasi za chini sana, sio nafasi za juu za kiuongozi. Lakini hii imetokana na nini? Naweza kusema ni ile ile misingi ya kuanzia zamani kijamii kwamba mwanamke hastahili labda kupata elimu, mwanamke hatakiwi kuwa exposed kwenye jamii akafanya mambo ya msingi. Ni ile ukosefu haswa wa elimu kwa wanawake wenyewe na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nadhani cha msingi cha kufanya kwa sasa hivi kwanza ni hiyo wanawake wenyewe kujiendeleza. Kujiendeleza kwa sababu ni wengi kiukweli, lakini wanakwenda kwenye zile nafasi kwa sababu gani? Kuto kujiendeleza ni moja, wanafikiri wao wenyewe ni wako kwa ajili ya hizo nafasi za chini na sio nafasi za uongozi. Wajitokeze, waelewe, wafanye kazi, wakubalike. Nadhani hiyo inaweza ikasaidia. Swala sio kuwaweka tu kwenye nafasi, wawe pia na uwezo kuwashawishi watu ili wawe kwenye hizo nafasi.
Unafikiri labda kuna juhudi zozote ambazo tunaweza tukazifanya kupambana na mtazamo hasi juu ya wanawake?
Ni kweli
Kwamba sehemu fulani labda hawawezi kukaa, hawawezi kufiti hapo, hawawezi kufanya kile ambacho wanaume wanafanya.
Ni jukumu lile lile kuelimisha jamii kwa ujumla. Lakini hata kuelimisha jamii lazima itokane na sisi wanawake wenyewe kufanya yale mambo ambayo jamii itaona kweli wana uwezo. Hata kwenye taasisi, kwenye mashirika, wenye uwezo wafanye ili waonekane na jamii iweze kuelewa, na kupitia elimu mbalimbali pia tunazozitoa kupitia labda kwenye vipindi vya redio, kupitia maeneo mbalimbali, hata mahakamani tunatoa huduma ya kuwasikiliza wateja na kuwashauri kila Jumatatu ya wiki. Tuchukue nafasi hizo kuwaelimisha zaidi na kuwaongezea ile uwezo kwamba waelewe wanaweza kufanya kitu chochote. Wakati mwingine unakuta mwanamke ana uwezo lakini kwa hofu, kwa nini kwenye jamii anashindwa kutoka na kufanya yale ambayo jamii inaweza ikamkubali. Kwa hiyo nadhani kuna haja zaidi ya kuelimisha wanawake zaidi, lakini na jamii kwa ujumla zaidi. Labda kingine ni kuna sheria ambazo kiukweli zinaweza kuwa na ukandamizi, hasa ile sheria ya ndoa na vitu kama hivyo. Nafahamu kwamba nyingi zinafanywa mabadiliko na ziko kwenye process hiyo. Zile nazo zikaa vizuri zikiweza kuwasaidia wanawake wakaweza kutokea mahali fulani wakapewa nafasi sawa na wanaume. Hiyo nadhani itakuwa vizuri.
Mani, ushauri wako upi kwa mabinti ambao wao wana ndoto zao mbalimbali katika maisha?
Yeah.
Ushauri wangu kwanza, kimsingi wakuwe katika maadili. Kwa swala la elimu ni la pili, lakini maadili pia yanaweza kumsaidia mtoto kwenye mambo ya elimu akakua akafanya kitu fulani ambacho kina mafanikio au anatarajia kiwe na mafanikio kwake. Kwanza tuanze na kwenye maadili, wazingatie maadili ya maisha. Lakini kingine cha pili ni kuzingatia masomo. Muda wa masomo, wanapokuwa masomoni, wachukue muda wao kweli kusoma masomo ambayo wananuia na kuwa na malengo kwamba nataka nisome nini na niwe nani au nifanye nini, kwa sababu kila mtu ana matamanio hayo, ni lazima kuanza kuanzia mwanzo. Ni kweli wiki ya sheria tulikuwa na wanafunzi wa Rugambwa High School, wale ni wanawake ambao pia ni klabu yetu ya mahakama, huwa tunawafundisha mambo mbalimbali ya kisheria, tunawatembelea mara mbili kwa wiki, tunawafundisha. Kwa hiyo ushauri wangu kimsingi, wasikilize sana masomo, wachukue muda kusoma, waishi maadili yale mema ambayo yatawapelekea hizo nia zao au hamu zao kutimia pindi watakapokuwa wakubwa.
Ukatili wa kijinsia umekuwepo, na kama ninavyosema, sauti ya mwanamke sasa hivi imeanza kuibua mengi kuhusu ukatili wa kijinsia. Na tukiangalia ukatili wa kijinsia unaanzia kwenye familia. Familia unakuta kama ni ukatili wa watoto, ukatili wa mama, hasa hasa wanaohusika kitovu ni familia na jamii yenyewe. Kwa hiyo sasa, kwa sauti hizi, kwa kina mama kupaaza sauti zao, hii imeweza kutambulika. Ndio maana sasa hivi kesi nyingi zinakuwa reported na wapo wengi ambao wamepelekwa mahakamani, wako wengi ambao wamepata vifungo, na kutokana na sauti za kina mama, sheria imetungwa ya kuwabana hao ambao wanatenda hivi vitendo viovu vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nguvu kubwa tuiweke kwenye jamii yenyewe itambue, kwa sababu ndio chanzo. Basi sisi tunaamini kwamba nguvu kubwa tuiweke kwenye jamii yenyewe itambue na iongee, kwa sababu huko nyuma mambo yalikuwa yanafanyika lakini hayazungumzwi. Tulikuwa tunaoneana aibu, tunaficha, watoto wanateseka, mama anateseka, na ni kwa sababu wakati mwingine unakuta anayetenda ni mwanafamilia. Ni kweli Caritas tunalenga kwa kina mama, na lengo letu kuu ni kuwaunganisha akina mama. Unajua akina mama wanapokuwa kwenye vikundi ni rahisi kukutana pamoja na kuzungumza. Kwa hiyo tunawahimiza waingie kwenye vikundi, na kutokana na muungano kwenye vikundi vyao hivyo na mikutano, tumebaini mambo mengi. Kwanza, akina baba wengine hawataki wakina mama waende kwenye vikundi, wakiwa na imani kwamba wanapokwenda kule wanakwenda kuzungumza mambo mengine ambayo yanawahusu akina baba ambayo ni ya majungu. Lakini sisi tumewaelimisha, na wale tuliowaelimisha wameelimika na mabadiliko yameonekana. Sisi tunasema kwamba akina mama waungane, kwa sababu hata kimaendeleo ukiangalia mwanamke mmoja mmoja aweza akafanya maendeleo. Tunapoongelea kwa mfano soko jamii, mwanamke aweza akaingia kule mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana tunawahimiza kwamba waingie pamoja kwa pamoja, wafanye shughuli zao kwa pamoja, na kama ni kuuza watauza vilivyo vingi kwa pamoja na wapate faida kwa pamoja. Na kuhusu ukatili wa kijinsia, tumepata kesi mbalimbali, wanakuja wanazizungumza kwenye vikundi, wanatushirikisha, lakini unakuta wao pamoja kwa pamoja kwa nguvu moja wanaungana, wanalizungumza. Kuna wengine wamepelekwa kwenye serikali za mitaa waliofanya hayo matendo maovu ya unyanyasaji wa kijinsia na wamechukuliwa hatua. Kwa hiyo sisi Caritas tuna imani katika umoja, kuunganisha mawazo, kuunganisha shughuli wanazozifanya kwa manufaa ya familia, kwa manufaa ya jamii na hasa mtoto wa kike.
Hii sherehe ya kina mama duniani Ilianza tangu mwaka 2011, na kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 3 wanawake wote duniani huja pamoja, kukaa pamoja na kusherekea hasa mafanikio ambayo wameyapata kwa mwaka ule au kwa mwaka uliopita na kupanga mikakati ya miaka ijayo. Kwa hiyo ni wakati wa kupanga mikakati, ni wakati wa kuangalia nyuma na kufanya tathmini, ni wakati wa kujiuliza sisi tumefikia wapi katika shughuli zetu tunazozifanya, tulizojipangia au zile tunazotarajia kuzifanya.
Umesema wewe ni mwenyekiti wa WAWATA parokia. Ni kuna kuwa na mkusanyiko mkubwa wa wakina mama. Tofauti na masuala ya kanisa, labda mambo gani hasa ambayo wanawake mkikutana huwa mnazungumza kwa ajili ya kuinuana wenyewe kwa wenyewe katika maendeleo katika jamii yetu?
Mimi nimechukua wenyekiti tangia mwezi wa 6 mwaka 2019, na tangia wakati huo tulikuta kwamba mikakati ilikuwa imepangwa ya mwaka uliopita. Tulifanya tathmini na tukajipangia kwa mwaka ule kufanya semina mbalimbali ambazo zilikuwa zinaelimisha wakina mama wote juu ya afya, juu ya lishe, juu ya malezi ya watoto, juu ya dini na juu ya namna ya kuweza kuishi na wanawake wenzao. Kwa hiyo tulizungukia vigango vyote ambavyo viko kwenye parokia, tukiwakusanya wakina mama, tukitafuta wataalamu ambao walikuja kuzungumzia masuala hayo. Kwa hiyo ninaamini kwamba kina mama walifaidika na semina hizo.
Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa ambayo inashika nafasi za chini sana kitaifa kwenye masuala mazima ya lishe. Labda mnatizamia kufanya nini ili kuweza kuwaelimisha wanawake wengi zaidi mkoani Kagera kuweza kutoa ama kuwapatia lishe watoto wao na kuepuka na masuala mazima ya udumavu wa mwili pamoja na akili?
Kwanza mimi mwenyewe nilishtuka kwa sababu mkoa wetu naona kwamba uko wa kijani na tuna chakula cha kutosha. Lakini baada ya kuelezwa na wataalamu, ilibidi na mimi nikubaliane nao kwa kufuata na tathmini walizokuwa wamezifanya kwamba mkoa wetu uko nyuma kwa lishe. Na sababu ziko mbalimbali ambazo zinailetea mkoa wetu kuwa hivyo. Kwanza, tumekuwa na ukame miaka iliyopita, tumekuwa na tetemeko, tumekuwa na majanga mbalimbali, na pia tumekuwa na wingi wa watu ambao wameathirika. Ina maana kwamba vizazi vya miaka labda 10 iliyopita ni vizazi dhaifu au ni watu ambao wamedhoofika kwa sababu ya majanga haya. Kwa hiyo kukabili majanga haya sio kitu kimoja, sio semina moja. Inabidi mkoa ufanye mkakati mzima kuinua hali zetu za kiuchumi, hali zetu za kiafya, kutupa semina mbalimbali, namna ya kuweza kuwekeza chakula chetu, namna ya kutayarisha vyakula ambavyo tunavyo, namna ya kulinda afya zetu ndani ya majumba yetu na pia katika shule. Utakuta watoto wengi wanakwenda wanashinda shuleni tangia saa 2 mpaka saa 10 na hawana chochote wanachokula. Kwa hiyo hatutegemei kwamba watoto hawa ambao ni pasenti kubwa ya wananchi kwamba kwa baadaye miaka ijayo watakuwa ni vizazi vyenye afya. Na ukiangalia watoto wengi wamedumaa, na hizo ndio sababu. Kwa hiyo lazima tuzikabili, lakini kuzikabili kunahitaji mpango mkubwa wa kimkoa na kitaifa. Kilimo kinaweza kikafanywa na mwanamke na pia na mwanamume. Wote tunao uwezo tukipewa nyenzo na hasa ardhi. Wakina mama wengi hawamiliki ardhi. Naona taifa imeweka mikakati ya kusaidia na kuweka sheria ambazo zinamruhusu mwanamke kuweza kumiliki Lakini ufuatiliaji wa hizi sheria na utekelezaji unakuwa mgumu, kwa sababu hata sisi ambao tumesoma utaambiwa kwamba wewe ukishaolewa ardhi ulionayo ni kule kwa mume wako, lakini kule kwa baba yako inakuwepo ardhi, lakini matumizi yake yanakuwa ugumu kwako, kwa sababu wewe unakuwa sasa mtu wa nje na sio mtu wa ndani. Kwa hiyo hizo mila zetu tukizibadilisha, tukiweza kuwaelewesha kila watu na kuwaelimisha na hasa kufuatilia utekelezaji wa sheria. Kwa mfano, hata mtu akikabidhiwa shamba ni rahisi kunyang'anywa kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo tusaidiane katika kuelimisha, lakini na katika utekelezaji na katika kulinda wale ambao wamekabidhiwa madaraka ya kumiliki.
Mwanamke kama mwanamke akijitambua nafasi aliyonayo katika jamii inayomzunguka, mpaka unavyosemea kwamba Afrika, kwa vyote vile utaheshimika. Kwa maana hiyo, mimi nawasihi wanawake wote wajitahidi kujitambua katika nafasi zao, kuanzia kwenye familia yake, jamii, hata kanisa. Kwa vyote vile ukijitambua utaheshimika. Kitu kinachokwamisha wanawake kutopata nyadhifa mbalimbali kwenye nafasi za serikali popote pale, kitu cha kwanza kama nilivyosema pale mwanzo ni jinsi wewe unavyojitambua.
Popote pale.
Kitu cha pili ni namna unavyojituma na kutambulika kwenye jamii inayokuzunguka. Kitu cha tatu, mimi nadhani labda ile tabia ya kunyanyapaa nyanyapaa wanawake bado baadhi ya sekta bado ipo. Kuna nafasi labda inatoka, kuna nafasi inatoka kwamba hii nafasi angefanya mtu fulani, lakini yule mwanamke hawezi. Lakini au viongozi wakijaribu kuelewa sasa kwamba wanawake sio kama mwanamke wanayemjua wa zamani. Mwanamke wa sasa hana tofauti na mwanamume. Kuna wanawake kabisa ambao wanashika nyadhifa kubwa kabisa ambazo hata wanaume wengine hawawezi. Kwa mfano juzi hapo kwenye TV nimeangalia kuna mainjinia wa ndege. Kuna akina mama wanaendesha magari makubwa. Kuna akina mama wanaendesha ndege. Kwa hiyo mimi nasihi sana viongozi au sekta mbalimbali watambue kwamba sasa hivi mwanamke anaweza kwa kila jambo.
Kwa suala zima la wanawake na hii sherehe ambayo ilikuwa ikifanyika, ninachoweza kusema ni kwamba mwanamke mimi namuona ni mlezi wa familia, ni mlezi wa taifa. Yaani kwa lugha rahisi tu, mwanamke ni sehemu muhimu katika familia yoyote ile. Tukitaka kufanikiwa kukomesha ukatili unaoendelea dhidi ya wanawake hata na watoto, suala kubwa la msingi ni elimu. Elimu si kwa wanawake tu, elimu ni kwa makundi yote. Yaani kwamba mwanamke ajitambue yeye ni nani, ana haki gani, lakini mtoto ajitambue ana haki zake pia, lakini hata baba atambue kwamba yeye ni nani katika familia na ana wajibu gani kwa mwanamke na mtoto. Yaani kama mlinzi wa wanawake na watoto. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni elimu. Bila elimu tutakuwa tunazunguka. Kwanza naweza kusema wanaume mtuamini kwamba tunaweza, lakini pia si wanaume tu tuamini, tunahitaji na sie pia tujiamini, tusimame katika nafasi yetu. Yaani kwamba kuaminiwa ukapewa tu nafasi ambayo hautaitendea haki bado haitoshi kushawishi jamii yetu. Kwa hiyo jiamini mwenyewe, lakini mwanamume pia akuamini kwamba mwanamke pia anaweza na akupe support kama mlinzi. Nilivyosema kwamba mwanamume ni mlinzi wa familia, kwamba wote tupeane usaidizi na kila mtu atambue mipaka na ukomo wake, lakini swala kubwa ni kujiamini. Kama ulivyosema, wamama ni wahusika wakuu katika shughuli za kilimo. Yaani hata nikiongelea katika kabila la Wamasai, utakuta baba anazunguka, mama anabaki nyumbani anashughulikia familia, lakini pia anaangalia na shughuli nzima za uzalishaji.
Sasa ili haya mambo yote yaendane, yani kwamba baba anatakiwa asimame katika zamu yake, mama asimame katika zamu yake. Yani kwa lugha nyingine, mwanamke pia aelimishwe. Kwa mfano tunaongea leo hii, mimi niko hapa, haimaanishi kwamba sifanyi shughuli za kilimo. Yani kwenye kilimo nipo, kwenye familia nipo, kwenye ufugaji nipo, lakini pia na majukumu ya ofisini nipo. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, inategemea tu kwamba tunajitoa vipi, tunaelewa vipi mgawanyo wa majukumu, na kila kitu kina uwezekano wa kwenda sambamba. Kazi za nyumbani, kazi za shambani, kazi za uzalishaji na hata kazi za kuilea familia. Zote zinawezekana kama tutaelewa mipaka na ukomo wa mgawanyiko wa majukumu.
Nini ushauri wako kwa mabinti ambao wana ndoto mbalimbali katika maisha yao? Huenda kuna wengine wanatamani kuwa Hakimu Neema.
Jambo kubwa, hofu ya Mungu. Hilo ni jambo la msingi mno ambalo wakati mwingine watu litazami. Lakini ukishakuwa na hofu ya Mungu, maanake kwamba kama uko shule utasoma kwa bidii, kukwepa kujihusisha na mapenzi ya mapema, yani mahusiano kabla ya wakati. Kila kitu kina wakati wake. Yani kwamba kila mtu yani atekeleze jukumu kwa wakati ule. Kama ni mwanafunzi yuko shule, asome. Lakini kusoma tu bila hofu ya Mungu ni jambo gumu sana. Kwa hiyo jamii yetu kama mama, lakini pia kama hakimu mwanamke, siku zote wanasema hofu ya Mungu inasaidia sana kuhakikisha mtu afikie kile anachokitaka. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukataka kujiachia ufanye kitu fulani, kuna wakati ile hofu itakurudisha nyuma. Kwa hiyo hofu ya Mungu tuweke mbele, bidii katika kusoma, bidii katika kutafuta tunachotaka kukikamilisha, na kila kitu kitakamilika.
Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na maoni yako katika siku hii muhimu na adhimu kwa wanawake, na nikutakie heri sana katika siku hii ya wanawake duniani.
Nashukuru.
Tumsifu Yesu Kristu. Bikira Maria mama yetu mpendwa ni mwanamke ambaye ni chanzo cha matumaini yote katika dunia hii, na kwa njia yake dunia imepata kubarikiwa. Asante mama. Hivyo basi, kupitia maombezi yake Mama Maria tunabarikiwa na kupata baraka nyingi zaidi hata ya zile walizopata wana wa Israeli. Bikira Maria mama na mwanamke, kwa maombezi yake mbariki kila mwanamke, bariki dunia nzima. Lakini pia tutambue mwanamke ni jiko unapokuwa na njaa, mwanamke ni hospitali ukiwa mgonjwa, mwanamke ni ukumbi wa sherehe pindi unapofurahi, mwanamke ni saa ya kukuamsha pindi unapolala, mwanamke ni dua pindi unapokuwa mbali. Kifupi, mwanamke anazo sifa zote za huruma. Wewe binadamu jinsi ulivyo katika kila kitu ni kwa sababu ya mwanamke. Tutambue thamani ya mwanamke katika uhai wa mwili na roho. Kila mwanamke katika utaratibu wa uumbaji, Mungu alimpa uwezo wa kuleta mtu duniani kupitia mwili wake. Kwa tendo la kubeba mimba, uhai mpya unaanza. Hili ni jukumu zito sana. Na kama haitoshi, wanawake tunayo majukumu mengine mengi sana katika familia zetu na jamii kwa ujumla, kuleta maendeleo chanya. Sisi wanawake ni kiberenge kinachotangulia kupita katika reli, kuandaa mazingira ya treni kupita. Tujitambue, tuzijue kazi tunazostahili kuzifanya zitakazoleta maendeleo katika familia zetu na jamii inayotuzunguka. Mwanamke, tuchangamkie fursa mbalimbali kusudi kila mara tuudhibiti muda unaopotea bure. Vinginevyo muda ukituacha tutakwama na dunia itasimama. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kutumika bila kulalamika wala kuchoka, na kamwe tusikatishwe tamaa na magumu au kulewa starehe tukamsahau Mungu anayetujalia uwezo tulio nao. Wanawake wote watambue nafasi zao kwa maombezi ya Mama Maria, wajaliwe amani, washushiwe baraka na neema nyingi kwa nguvu ya upendo. Hongera sana siku ya mwanamke duniani. Hongera sana siku ya mwanamke duniani. Naitwa Demetria Kamugisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Iona nguvu ya umama iko nyuma kule, iko nyuma. Katika lugha zetu tuna misemo na methali juu ya wakina mama. Kuna methali inasema, nani kama mama? Mama namthamini Thamani haina kifani. Mama ni nambari 1. Naomba wazee watakapokuwa wananisikia wasichukie. Kuna methali nyingine inasema, au maneno kwenye kanga, baba na mama ni wafalme wa yote. Misemo hii inadokeza nguvu fulani ya umama. Nikiweza kuwa na kalitania kafupi, naweza nikasema mama ni mzazi, mama ni mlezi, mama ni mlezi, mama ni mwalimu. Mwalimu wa kwanza ni mama, hata akinyonyesha anafundisha. Huku Bukoba mama akiwa ananyonyesha, katoto kananyonya kwa uchoyo, anakapiga kidogo, anasema yote yako, yote yako, nyonya pole pole, yote yako. Yaani anafundisha. Kwa hiyo titi ni shule licha ya kuwa ni hoteli. Mama ni mbeba uhai, kuku avunji ya ile. Mama ni mbeba mimba, mama ni mtia moyo. Kuna mama mmoja mtoto wake alikuwa afanye vizuri darasani, akawa anamnunulia kitabu kimoja, anasema hii kitabu cha hadithi fanya muhtasari. Mtoto anafanya muhtasari, anampatia mama. Mama anatazama, anapitia, anasema umepata 80. Lakini alikuwa haandiki, anasema umepata 80. Baadaye wiki inayokuja mama wanaenda wananunua kitabu kingine, anasema fanya muhtasari. Mtoto anafanya muhtasari, anaandika, mama anasema umepata 85. Cha ajabu mtoto alipokuwa akaja kugundua mama yake alikuwa hajui kusoma na kuandika. Ndio maana alikuwa amwekei max. Alikuwa anasema hii umepata 80. Anamtia moyo tu. 80 alikuwa hajui zinaandikwaje. Lakini akawa anamtia moyo, akawa anamtia moyo. Mama ni mfariji, mama ni mshauri, mama ni mfariji, mama ni mshauri, mama ni mshauri. Kuna meya fulani wa mji alienda kwenye kituo cha mafuta kuwekewa mafuta. Basi alishangaa yule mke wake alienda akamkumbatia yule aliyekuwa anaweka mafuta, likamkasirisha mume wake. Lakini waliporudi nyumbani akasema, mbona ulimkumbatia? Akasema, meya, mume wangu alikuwa anaitwa meya, ni meya. Akasema yule alijaribu kunichumbia lakini mambo ya kwenda, ndio ukaja ukanichumbia wewe tukaoana. Na yule mwanaume akasema, una bahati umepata meya sasa. Anasema sasa ungekuwa na yule anakuwekea nani wa kuweka mafuta. Akasema hapana, hapana, hapana. Angenioa yeye angekuwa meya, wewe ungekuwa unafanya ile shughuli. Alitaka kusema ni mimi nimekutia moyo ufanikiwe katika mambo haya. Kwa hiyo mama ni mshauri, mama ni mzaa chema. Tunapomwongelea mama wa Yesu ni mzaa chema, mama ni mzaa mkubwa. Tuna methali inasema Bukoba, hakuna kikubwa kinachojizaa taliyo kiango kieza. Bikira Bwana wetu Yesu Kristo, nyuma yake kuna Bikira Maria. Mama ni nguzo, mama ni mchakalikaji, mama ni mchakalikaji. Ndio maana Biblia inasema mwenye kuwapiza kulahani baba na mama, taa yake itazimika katika giza kuu. Mithali sura ya 20 mstari wa 20. Na Isaya 49 hadi 15, Mwenyezi Mungu anajilinganisha na mama. Anasema Mwenyezi Mungu asema, je, mama aweza kumsahau mwanawe anayenyonya? Asimuonee huruma mtoto wa tumbo lake, na mimi sitawasahau. Mungu Baba anajilinganisha na mama. Mafanikio ya watu wote mashuhuri, nyuma kuna mama. Mafanikio ya watu mashuhuri, nyuma kuna mama. Ni mwanamke wa ukarimu kupitia sindano. Anafanya ukarimu kupitia sindano. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39 hadi wa 40. Wajane wote wakamzunguka wakilia na kumuonesha nguo na magunia aliyowasonea Dorcas alipokuwa mzima. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akasali, kisha akaelekea maiti akasema, Thabita, amka. Naye akafungua macho yake akamwona Petro na akaketi. Petro kwa jina la Mungu, kwa jina la Yesu alimfufua Dorcas. Dorcas ni jina la Kigiriki. Wagiriki walimuita Dorcas, lakini Wayahudi katika Kiaramaiki walimuita Tabitha. Ni yule yule Dorcas, maana yake paa ama swara. Swara. Huyu mama alikuwa ni mkarimu kupitia sindano. Alikuwa ni mkarimu kupitia sindano. Yaani ana mengi, anatumia sindano kushona nguo ili awasaidie wengine. Na alipoaga dunia wanamuonyesha Petro, angalia alama aliyotuachia, Angalia alichotuachia, yaani ukarimu wake unaonekana. Ni ukarimu kupitia sindano. Mto aunywe maji yake ni kwa ajili ya wengine, jua alioti joto lake ni kwa ajili ya wengine. Kuna kitu unaweza ukafanya katika maisha kwa ulicho nacho, kidogo ulicho nacho kinaweza kikaleta maajabu. Angalia sindano inafanya miujiza, mpaka yeye ilikuwa ni sadaka, anatoa sadaka na alichokipata ni ufufuko. Ukitoa sadaka kuna ufufuko. Mwambie jirani yako, ukitoa sadaka kuna ufufuko.
Ukitoa sadaka kuna ufufuko.
Mwambie tena, ukitoa sadaka kuna ufufuko.
Ukitoa sadaka una ufufuko.
Kuna baba mmoja aliniambia akisema, Father Kamugisha, nilikuwa kipato changu kwa mwaka kwa mwezi ni 500,000 na nilikuwa natoa zaka, namtolea Mungu, nasaidia watu. Siku hizi kipato changu ni 1,000,000, nashindwa kupata, nashindwa kutoa, sina moyo kabisa. Father Kamugisha, niombee. Nikasema nitakuombea. Nikasema tusali. Basi nikasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nikasema Mwenyezi Mungu nakushukuru sana. Baba huyu umemuinua. Alikuwa anapata 500,000, sasa anapata 1,000,000. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa anapata 500,000 alikuwa na moyo wa kutoa, alikuwa na moyo wa ukarimu. Na kusihi sana baba, kipato chake kirudishe chini kiwe 500,000. Sema Father, you are joking. Mama, juzi nilikufulia nguo kanga zako na nini, hiyo leta 3,000. Mama akaandika vitu zikafikia 44,000, akamwekea mama juu ya kitanda. Mama alipokuja akasoma. Baadaye akachukua akageuza nyuma. Akasema, mwanangu, nilikubeba miezi 9, sikudai chochote. Mwanangu, ulipozaliwa uliugua nikakupeleka hospitalini nikalipa hela nyingi, sikudai chochote. Mwanangu, nimekununulia mavazi mengi, sikudai chochote. Mamangu, mwanangu, umetutesa, tumekuwa tukihangaika nawe, sikudai chochote. Akaandika vitu kama 15, akamwekea mtoto wake kitandani. Mtoto aliposoma akasema nimekosa shukurani. Akaandika chini akasema, mama, umelipa yote na mimi sikudai. Kwa hiyo katika maisha ukarimu unalipwa, ukarimu unalipwa. Mama huyu alikuwa ni mkarimu. Na jambo lingine ambalo tunabidi tulifanye katika maisha, nyinyi wakina mama, wafundisheni watoto wenu kuwa wakarimu. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kula nyama na samaki. Mama alijua hilo. Na mama kwa kawaida alikuwa anabakiza vipande vichache kwa ajili ya mgeni ama vitumike jioni. Nilikuwa na cheki alivyovibakiza. Kwa hiyo nakula sana vile vipande ili mama anipatie vingine vilivyobaki. Tajiri Bukoba hapo wamaliza darasa la 7. Mungu anakuuliza fimbo ulionayo naweza nikakufanyia miujiza, sindano ulionayo naweza nikakufanyia miujiza. Mungu, chochote ulichonacho kiweke mbele ya Mwenyezi Mungu, kiombee, kifanyie kazi. Unasema mimi sina chochote, si na diploma. Ako Mungu anaweza kukufanyia miujiza. Alimwambia una nini? Nina fimbo. Kwa fimbo hiyo. Unasema nini? Si nina degree. Hiyo hiyo ndo fimbo yako, ndo sindano yako. Chochote ulichonacho Mungu anaweza akakufanyia miujiza. Mimi kama padri sina cha zaidi sana. Lakini nimeamua kuna kitu nakiombea sasa hivi. Kuna katekista mzee ambaye ameacha ukatekista. Ni mzee ashughuliki. Kila mara Jumapili namtumia, naomba unisaidie. Anakuja ananisaidia na nampatia kitu kidogo. Najua hayuko tena kwenye malipo, hayupo tena kwenye utumishi, na bado ana shida. Na kila Jumapili ninapomsaidia naomba Mwenyezi Mungu, ninachotoa hiki kina sababu. Naomba mimi ndoto yangu hii ifufuke, na Mungu atanisikiliza. Hiyo ndo sindano yangu. Na Mungu anauliza sindano yako ni ipi? Kitu kidogo ambacho unaweza ukatoa, Mwenyezi Mungu akakubariki.
Asante sana kwa kufuatilia makala hii na adhimu ya siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka ifikapo Machi 8. Mwanamke anayejitambua na kujua yeye ni nani lazima atajisimamia na kujipigania yeye kama yeye na kutambua yeye ni taifa na tegemeo la kesho. Mimi Rosemary Bundala napenda kuwatakia heri ya wanawake duniani wanawake wote kwa mwaka 2020.